Sisi tulikuwa tumepigia Agwambo kura, na mnakumbuka mara ya kwanza walituambia sisi hatuna shares kwa sasa sema tuboranga bario, lakini sasa Agwambo si anaenda African Union, na kura ya kwanza ya Agwambo ni ya nani? Ona upira Agwambo kura ya mbele ni wina. So kwa tutongozee Agwambo kura hapa, kwa sababu kura ya kwanza ya Agwambo ni ya Ruto. Tumeshikana. Newe waba mujingo otie omundu akhuberesanga mukhono naye khandi winyanga khukuluma oba olimo makesi. So sisi tunasema kama wale watu tumesimama na Agwambo zaidi ya miaka 20 na umekubali Agwambo aende huko, na wewe pia sisi tutashikana na wewe. Kwa sababu wolanga murie, mkishikana na Agwambo tunashikana na ye na yeye. So watu wawache hii mambo kando kando. Ile mtu alikuwa vitina, kwa sababu yeye hata tulikuwa tunaweka vitu ya Busia hii Kipes, nikienda huko ametoa ati hatuna share. Mpaka rais mwenyewe anauliza wapi ile mambo ya Busia hapa. Mtukufu rais, kama ingekuwa wewe hata hii Busia haingepata. Wewe mwenyewe wakati hiyo ndio ulikuwa unakuja unasema ile vitu ya Busia iko wapi, akaweka, kwa sababu sisi tulikuwa tunatolewa kwa sababu ya mambo ya shares, lakini ya Mungu si mengi. Echari shares ulanu bakina mahina khale khale ulanu nefe ukina mahina kene, si ndio? Utakinanga mahina ware mama mahina kene ni katecha. Sasa huyu alidance muziki mapema, kumbe ilikuwa rehearsal. Muziki yenyewe sasa ndio imeanza. Na Mheshimiwa Rais, nataka kukuambia na unatujua. Unajua watu wanaongea maneno mingi kwa sababu tumepoa kidogo, tuko mambo ya maendeleo. But when push comes to shove, hii watu hataongea. Kwa sababu utakuwa unaona watu wametoka Busia, wametoka Vihiga, wametoka Teso, wametoka Kenya mzima. And we'll confront them to tell them this Kenya belongs to all of us. Hakuna mtu yuko na entitlement ya hii Kenya na ati sisi tulikuja tu kuwasha moto. There's nothing. Sisi wote ni Wakenya na tuna haki ya kupata maendeleo. So for now, Your Excellency, let us concentrate on development. Hii kelele sio mingi sana, tutadeal tu nayo. Na wewe unajua. Hawa naongea maneno mingi, hawajakuwa around for long. Kwa sababu wewe umekuwa tu vice 2 years, umekuwa MP 5 years. Hii ni nini wewe unajua sisi hatujui? Na and we have been around na hatuongei mingi. Sasa wewe unaongea mingi na umekuwa tu jana, juzi, kesho. So hiyo maneno isikutishe mheshimiwa, let us concentrate. Na nimeona sasa you have got a very good deputy here. Professor, vile mimi nimemuona tena, yeye ni shemeji yangu mzuri. He is a man who is going to help you. Because the duty of the deputy president is to support the president. Sio ati kusema ati umeenda huko kupima, sijui umepima nini, unapima nini? Wewe ni daktari ya siasa. Ati umepima, unapima nini? That shows you the wrong attitude. Because ukisoma katiba, the role of the deputy president is to support the president. Lakini wewe unasema ati sijui nilipigiwa kura, ulipigiwa na nani? Na imuoba. Tumeelewana hiyo? Si mimi naongea hivi because I don't want people to raise political temperature kwa vitu ile hakuna. Siasa ikifika tutafanya. Saa hii unaongea peke yako unafikiria ati dunia yote umebeba. But don't forget, kwani hawa si watu? Wewe ukiita watu kidogo hapa unaona umebeba Kenya mzima. Si sisi pia ni watu? So we want to assure you, please, Your Excellency, uliweka broad-based government because you want Kenyans to come together na wafanye kazi pamoja. So let nobody distract you. Asifikirie ati yeye ndio ana represent community kuliko other members of the community who are thinking otherwise. Kimani Ichung'wah kaa gangari. Asanteni.